Mtazamaji wangu, ujambo na karibu kwenye kituo chako ambacho kinakusogezea matukio hivi punde. Sasa hivi ni furaha kwa kanisa la New Life International Church baada ya koti ya Milimani ama ukipenda Milimani High Court ambayo inaongozwa na Jaji Benmark Ekhubi kuweza kutupilia mbali agizo la serikali la kuweza kufunga akaunti 22 zake mhubiri ambaye ni mwanzilishi wa kanisa la New Life International Church hapa nchini ambaye ni Pastor Ezekiel Odero. Kumbuka kwamba serikali mwezi uliopita iliweza kufunga akaunti hizo kwa madai kwamba wanataka kuchunguza kuweza kubaini ni wapi anatoa pesa ambazo zimeweza kujaa kwa akaunti zake. Akifika mahakamani katika mahakama ya Milimani Law Court mnamo siku ya Jumatatu tarehe 22 mwaka 2023 mwezi wa 5, jaji ambaye ni kutoka tume ya DCI ambaye alikuwa anaongoza upelelezi katika kaunti zake Pastor Ezekiel Odero ambaye ni Jaji Martin Munene aliweza kueleza kwamba wamejaribu kufanya uchunguzi lakini hawajaweza kupata makosa yoyote na akaunti hizo zake mhubiri Pastor Ezekiel Odero, akaunti 22 zote. Pia Martin Munene aliweza kueleza mahakamani kwamba cha kushangaza katika akaunti hizo 22 zote zake Pastor Ezekiel Odero, hakuna akaunti hata moja ambayo imeweza kusajiliwa kwa jina lake Ezekiel Odero. Pia Jaji Martin Munene aliweza kueleza kwamba baada ya kuweza kufanya uchunguzi katika jumba lake Pastor Ezekiel Odero, wakaweza kumuuliza aweze kuelezea mahubiri yake jinsi ambavyo serikali inasema kwamba yanatofautiana na mahubiri mengine. Waliweza kubaini kwamba mahubiri ambayo ama teachings, preachings ambayo anatoa hapa nchini ni mazuri, sio mabaya, jinsi ambavyo tume ya DCI hapo awali kipindi ambapo waliweza kupiga marufuku kanisa lake na kuweza kufunga televisheni yake, walikuwa wanadai kwamba mahubiri yake ni tofauti kando na wapasta wengine hapa nchini. Pia mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba waliweza kufanya upelelezi katika nyumba zake, wakaweza kufanya upelelezi katika vifaa vyake vya kazi, Biblia, kila kitu, wakaweza kupata kila kitu iko shwari sasa hivi. In fact, sasa hivi tunavyozidi kuongea, hii ndio kanda ya moja kwa moja kutokea upande wa Mavueni ya New Life International Church, jinsi ambavyo washirika walikuwa wanafurahi. Tazama mtazamaji, nadhani umeweza kuona sasa ni furaha ambayo ilikuwa inatanda upande wa Mavueni New Life International Church. Tunavyozidi kuongea sasa, pasta ni mweupe kama pamba, hana makosa yoyote, makosa yote ambayo alikuwa amewekewa na tume ya DCI pamoja na Inspector Generali ambaye ni Bwana Japhet Koome, yote yameweza kutupiliwa mbali. Sasa hivi kesi ambayo imeweza kubaki mahakamani ni ile ya kuweza kufunguliwa kwa televisheni yake ya Televangelism TV, kisha kila kitu kiweze kumalizika kutoka mahakamani. Kumbuka hapo awali mahakama ya Mombasa iliweza kuamuru kwamba televisheni hiyo iweze kufunguliwa mara moja na mahubiri yaweze kuendelea. Hata hivyo, mpaka sasa hivi tunavyozidi kuongea haijawahi funguliwa. Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao, hisia zao kwenye mitandao ya kijamii, mpenzi mtazamaji, baada ya mahakama kuweza kutoa hukumu wao sasa kwamba imeweza kutupilia mbali agizo ambalo lilikuwa limefunga akaunti 22 zake Pastor Ezekiel Odero, na sasa hivi yuko huru kuweza kutoa pesa, aweze kufanyia biashara zake, aweze kuendeleza ujenzi wake, aweze kuendelea na ule mradi wake wa kuweza kudhamini wanafunzi hapa nchini. Wakenya ambao waliweza kutoa maoni yao, mpenzi mtazamaji, wa kwanza anajulikana kama Lucky Anza aliweza kusema kwamba amen, the television channel 2 should be released and opened. We want to follow the preachings and teachings. We want to be healed both spiritual and physical in Jesus Christ's name, amen. Yaani aliweza kusema kwamba televisheni nao baada ya kila kitu kumalizika kutoka mahakamani, televisheni nayo inafaa kufunguliwa kwa sababu hawajapata makosa yoyote kama kutoka kwa benki, na makosa hakuna kwa televisheni, basi ifunguliwe kila kitu kiweze kuendelea hapa nchini. Matunga Donso aliweza kusema kwamba ni wivu tu inasumbua hii gava. They will never succeed. In fact, It is my prayer that everyone will turn against them, even their most loyal members. Anasema kwamba hii government ni kama kwamba ilikuwa na wivu na pesa za mhubiri. Hivyo basi anaomba kila mtu aweze kuikana hii serikali kwa sababu unajua Wakenya wengi hapa nchini wameanza kukana serikali kwa sababu maisha imeanza kukaa ngumu hapa nchini. Jerusha binti Gidau aliweza kusema kwamba thanks be to God. Enyewe the 21 days of Holy Communion is working on well. I'm waiting for my miracle true. Unajua mpenzi mtazamaji, sasa hivi nadhani kwamba meza ya Bwana bado inaendelea, haijaweza kukamilika. Ndiye alikuwa anasema kwamba kuna ile meza ya Bwana ambayo ilikuwa inaendelea kwa siku 21. It's working miracles. Dennis Ondusa aliweza kufungia kitengo cha commenting section kwa kuweza kusema kwamba you can't fight a man who is chosen. He speaks nothing but the truth. It is like chasing wind in the wilderness. Nadhani kwamba alikuwa anasema kwamba pastor ni mweupe, hana makosa yoyote. Umeona? Kazi yake tu ni kuongea ukweli. Akiona penye makosa yapo lazima azungumze ukweli. Nadhani kwamba hiyo ndio sababu kuu ya serikali kuweza kumpiga vita. Imekuwa ni celebration, hata mimi mwenyewe nimeweza kusikia vizuri kipindi ambapo pastor akaunti zake zimeweza kufunguliwa, kila kitu kimeweza kufunguliwa japo televisheni haijaweza kufunguliwa. Je, maoni yako ni yepi mpenzi mtazamaji? Baada ya kikosi cha upelelezi kutoka DCI ambacho kilikuwa kinaongozwa naye Jaji Martin Munene kuweza kufanyia udukuzi channel nini banki zake zote, na hakuna makosa ambayo wameweza kupata, wameamua sasa ni kurelease hizo akaunti. Kiko ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Kwa kawaida jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kunifanyia favor, uweze kupiga subscription.